Kwa majina ni Isa Muriithi Andrew, mjumbe wa Mungu kutoka bunge ya Nakuru County. Asubuhi ya leo narudisha shukrani kwa Mungu kwa kunifikisha hapa, na yale niko nayo leo nataka kuongea baina ya opposition na serikali, na vile serikali vile opposition inachukua mwelekeo mpya. Tumeona Jubilee imejichocha na tumeona opposition ni kama imeanza kuchukua mwelekeo mpya, kuyumbayumba, lakini hatuta judge saa hii sababu tunajua siku zipo na wale wanapigania viti ni wanaume. Lakini nataka kuwauliza Wakenya, mimi huongea jambo na halipiti. Unaona hii jambo mnaona hapa ya Gachagua na Matiang'i, ijapita siku 5 niliongea nikasema hawa watu watapigana, na saa hii wanapigana. Yaani gazeti mnaona venye inasema. Yaani nitarudia hii story. Wale hawajui siasa wakuje ni wafunze siasa. Mlima iko na dume wawili, Gachagua na Uhuru, na kila dume inavuta pande yake. So Gachagua ako na chama ya DCP, Uhuru ako na Jubilee. Sasa uniambie, dume wawili wakiwekwa kwa zizi moja ama boma moja wataweza kaa kweli? Lila. Uhuru na Gachagua
Kuweza kujinyakulia kura
hawawezi sikizana ama hawawezi kaa pamoja, itakuwa gumu na itabidi ikuwe na kazi ngumu ya watu kuwashikanisha ama kuwapatanisha, sababu hata wao kuelewa iko ngumu.
yake pole pole
Nasema hivyo kwa sababu hii gazeti ya Taifa Leo, Taifa Leo mnavaa mnitafuta na wauza, sababu mmetoa maoni yangu ama ni wastaki, sababu hii maoni ni mimi nilitoa 5 days. Nilisema Gachagua na Matiang'i hawatasikizana, watapigana, na ni hivyo iko saa hii. So nikisema hivi namaanisha kuna dalili kwamba mrengo wa Gachagua na mrengo wa Uhuru wameanza vita, na ni vita ambayo hakuna mtu anaweza sima saa hii, na hatuwezi dadishi itaenda mpaka wapi, na ni furaha kwa upande wa serikali. Ruto anapigia ngita kwa mfuko, sababu anajua mlima itagawanyika na yeye ndiye benefit.
Unaweza weka kuwa kamili tena zaidi.
Hapa na waelimisha watu wa mlima wajipange, wajue ni nini wanafanya, ama wale wafuasi wa Uhuru na wa Gachagua, sababu hapa hakuna mchezo, itakuwa two term na nyinyi mnasema ni one term. Hivyo hivyo naona Uhuru anaenda na Gachagua anaenda, watu wa mlima itakuwa ndoto kutoa Ruto kwa kiti, itakuwa two term. Hiyo ni advice, mimi sijasema hivyo, sababu ukiangalia ukweli na mtu amesoma kama Babu Owino, kuna kitu ameona, kuna mawingu inajiform mahali
Sana.
ile mawingu inajiform mahali, Babu Owino ameiona kwa umbali.
Ameona.
Huyo nimekubali ni msomi.
Ndio.
Kuna mzee anaitwa Kalonzo.
Kalonzo unaongelea.
Babu Owino ameenda kwa Kalonzo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kuna dalili kwamba wasomi wameanza kuvunguka, wameanza kuona ni nini kinakuja. Sitasema ati ni Kalonzo, sababu Nitakuwa nikiruka mbele ya kupiga drama, nitakuwa nimeruka mbele, lakini ukweli ni kwamba wanasiasa wale wamesoma wameanza kuona dalili ya siasa.
Msembwe. Eh.
Mahali Matiang'i naona amekosea na mahali naona hawatasikizana na Gachagua ni kwamba Uhuru ni kama anasukuma Matiang'i sana aende na chama yake ya Jubilee, na hiyo chama ya Jubilee inapigwa na Gachagua. Hivyo basi wale ambao hawataki Uhuru katika Mlima Kenya, sababu saa hii yule anavuma ni Gachagua, inaonekana huyu Matiang'i amedunisha umaarufu wake mlima kwa kuenda na Uhuru. Inaonekana kwa jamii hizi zingine ni ukabila, sababu
Kabila.
huyu Gachagua wakati anaongea mambo ya Ruto na Matiang'i, anaonekana yeye tu anaspiki na mlima. Hapo ndio kila kitu imeharibikia. Na Matiang'i yeye mwenyewe hajajua kuchanganyua, ajue, hajajua mlima vizuri. Tembea mlima vizuri ujue mlima Matiang'i, sababu ukienda na Uhuru, Uhuru amepatiana wajumbe kwa serikali. Kuna akina Kabogo, kuna akina Kinyanjui, Lee Kinyanjui wako kwa serikali na ni wafuasi wa Uhuru. Yaani Uhuru anacheza kuwili, ako kwa serikali, ako kwa opposition, anabahatisha. Matiang'i alitajwa na Gen Z, mbona Uhuru alidadia Matiang'i all of a sudden? Sababu anataka kucheza mara mbili. Na sasa Wakenya wale wa mlima wamefunguka macho, wanaona Uhuru anawachezea, sababu inakuwaji badala ya muende mkiwa kitu moja, wewe unavuta pande yako, huyu mwingine anavuta pande yake.
What?
So watu wa mlima wameanza kwa fununu, wameanza kusema Eric Kalonzo, hapo sitaficha, wameanza kusema hivyo. So Matiang'i, ungekuja na chama yako vile uliambiwa na Gachagua, na sioni jambo kubwa pale mngebishana. Na mimi naambia watu wa mlima, hata kama hali iko vile iko, yani msidhoofishe kampeni za Matiang'i. Tunamjua na tunajua kazi yake. Yeye Matiang'i akuwe mwerevu, wanegotiate na Uhuru vile wata join opposition. Tuache kuona milengo mbili, tunaona milengo mbili ambayo haitakutana. So hii ni jambo ambayo Wakenya either mseme two term, sababu mi naona kuna mahali mnapotea, mnapotea, hamutakuwa na option.
Mwambie.
Hii kitu itawapeleka kwa two term. Mnalia one term, lakini itawapeleka kwa two term, sababu mkianza kujigawanya opposition mtaumia kabisa, na miaka ingine 5 ya Uhuru ya Ruto iko nyuma, ataingia tu, mpende msipende, ataingia tu.
Eh. Eh.
Hivyo mmeanza hizi sarakasi, mmeanza hizi sarakasi mmeanza.
Hiyo ndio Maruto nyiao.
Hii ni dalili ya two term. Mjipange, mjipange.
Mago nyiao.
Na hii ni makosa ya Gachagua na Uhuru, ndio nyinyi mnatukosea, nyinyi ndio mnatukosea. Mnavaa kuwa mmeleta suluhisho hapa. Hatutaki upuzi, hatutaki hiyo ujinga, hatutaki hata sisi tumechoka. Hiyo ingine ni kwamba serikali ya Kenya ni kama inaongozwa na wenda wazimu. Serikali ya Kenya iko na wenda wazimu.
Wako.
Hawa watu ni wajinga, ikiongozwa na parliament.
Wanasema pena wako.
Parliament wanafaa kuchinjwa, ikuwe nyama tukule. Wao wajumbe wa parliament wanafaa wakuwe nyama tukule, sababu hao watu wanafuata tumbo zao. Hao watu hawataki kujua Kenya ilitoka wapi? Parliament. Hata ikichomwa ichomwe mara tatu, mimi naweka tiki. Kwa nini? Hawa watu juzi walipitisha mswada wa kusema ati pipeline iuzwe. Pipeline iuzwe at the expenses ya Ruto. Ruto amepea wajumbe pesa ndio wapitishe mswada ya parliament. Mimi nauliza swali, Ruto, yaani ukiingia kuwa rais, hiyo ndio ilikuwa mpango yako, yaani ununue kila sekta yani ya serikali iwe kwa mfuko yako, zote institution za serikali ununue. ICC ulikuwa nauza, sasa hii ni Kenya Pipeline unataka kununua. Unajua kitu watu hawajajua ni kwamba Ruto anauza hizo vitu after kutengeneza kampuni huko kando. Hiyo kampuni ni yake, inakuja inanunua institution ya serikali. Unataka kuniambia hii serikali mpango yake ni nini? Lakini niambie hawa watu takataka, niwaambie after 2027 ndio mtajua Kenya kuna wanaume. Kenya kama mtarudisha hawa ma MP, kama mtarudisha hii ma MP manguruwe hizi, kama mtasirudisha, mjue hata nyinyi wa Kenya hamna akili. Hawa ni watu ambao wanaangalia tumbo zao na hakuna maendeleo mashinani. Mkiangalia ile saa mnaambiwa imeisha. Mkiangalia zile barabara mnaambiwa zinatengenezwa, zinaua watu kila siku. So mimi napongeza Gen Z kwa kuja na mradi ya kuunda kutengeneza hospitali Ultra Model Hospital ambayo itaitwa Gen Z TikTok Hospital. Kwa hivyo Wakenya nawapongeza, asante sana asubuhi ya leo. Asante.